Kuna bidhaa gani mpya?
Bidhaa kama nilivyosema mwanzo, bidhaa tunaanzia pale pale tulipoishia.
Tuliishia wapi kwanza? Ilikuwa ni Mpanda Hoteli au ni huko kabisa moja kwa moja?
Na
Tuliishia Mpanda Hoteli au tulikuja moja kwa moja mpaka huko viwandani?
kote tulikuja mpaka huku.
Aha, tuliishia wapi?
Tuliishia kwamba sasa hivi zimekuja simu modo mpya ambazo ni A36. Kianzo chake ni kama vile vile mwanzo, lakini pia kuna A76 kianzo chake yenyewe imeboreshwa zaidi ya ile iliyotoka. Yenyewe na ni 5G na support 5G.
Ah.
Lakini pia ina muonekano tofauti kabisa na ule ambao kama uzoea mwanzo.
Okay.
Storage yake ni kubwa na RAM yake pia ni kubwa.
Gharama zake kwa keshi na kwa mkopo zinakuwaje?
Simu ya kianzio 35 ambayo kila siku unakuwa unalipa 700, keshi ni 190,000. Kwa mkopo ukichukua kwa miezi 12 inakuwa 290,500, kwa miezi 6 inakuwa 261,000.
Okay.
Yenyewe hiyo na storage ya 64, RAM 6. Lakini kuna hiyo ambayo nimesema ya 76 ambayo ina support 5G. Yenyewe keshi ni 360,000, lakini ukichukua kwa mkopo inafika kwenye 400,000 na pointi. Kwa kulipa unatanguliza shilingi 70,000, kwa miezi 6 unakuwa unalipa kila siku 2,100, kwa miezi 12 unakuwa unalipa kila siku 1,300.
Okay.
Yeah, ni simu nzuri na muonekano mzuri, kamera yake ipo safi kabisa kwa wale wapenda kamera hivyo.
Mabadiliko haya ya muonekano, storage na kamera nzuri hajabadilisha labda vigezo na masharti vya kuvipata hizi simu?
At the same, yani ni zile zile tu kama za mwanzo. Kikubwa zaidi kama wewe tayari ni mteja wetu, yani maana yake inamaanisha ukiwa na line ya Tigo unaweza ukaja pale ukajipatia simu.
Okay.
Lakini kama hauna ndio unataka kujiunge kuingia kwenye nani yetu mtandao wetu Yas, unaweza ukaja pale na NIDA yako. Kigezo kikubwa sana sana ni NIDA. Ukishafika pale NIDA kila kitu kinawezekana. Na hela yako mkononi basi.
Okay.
Kwa ukishafika pale tutakutengenezea line, utaingiza kwenye mfumo wa Yas, basi utachukua simu tayari unakuwa tayari umeshaingia kwenye, ushakuwa mteja wetu.
Kuna mtu ana namba ya NIDA lakini yeye hana kitambulisho, inawezekanaje?
Inawezekana kwa sababu namba ya NIDA ndo NIDA yenyewe.
Okay.
Sio lazima. Sisi hatuhitaji, ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi, wengine hawajapata, wengine ni uvivu kwenda kufuatilia vitambulisho vyao. Lakini ukiwa tuna namba ya NIDA unaweza ukapata huduma ya Yas pale dukani kwetu na sajili line hivyo. Kwa sababu tunachoingiza kwenye mfumo mara nyingi ni zaidi zaidi naingiza ile namba ya NIDA.
Okay.
Yeah.
Sasa tukiachana na simu tunapata nini kingine bana?
Pale tuna AirPods, tuna
AirPods tena ndio kitu gani kaka, mbona unanichanganya?
wengi wanafahamu vitu vya kuweka masikioni, lakini kitaalamu inaitwa AirPods.
Aha. Okay.
Ukisema pale kwenye nani yake, inapokuja ile product unaangalia pale imeandikwa jina lake. Na unapoingiza kwenye mfumo anakuambia hivyo hivyo kwamba ni, lakini wengi wanaikaga vitu vya kuweka masikio vya kupachika.
Ah.
Vipo, kuna simu za keshi, kuna saa, smartwatch tunazo pale. Tuna power bank, tuna charger mbalimbali zipo na simu zingine mbalimbali, Infinix, Tecno, Samsung hivyo.
Okay. Hivyo maana yake havipo kwenye mkopo ulivyovizungumza.
Vyenyewe vipo kwenye mkopo.
Okay. Sawa. Mtu ndo mara kwanza ameingia Mpanda mkoani Katavi, anatamani afike hapo Yas, ni sehemu gani?
Yeah. Sisi kwa uzoefu kabisa au kwa kufahamika zaidi, ukifika soko la Buzogwe au kuulizia Buzogwe, ukifika pale Buzogwe unaweza ukaulizia mtaa wa Simba au unaweza ukamuuliza mtu tu mtaa wa Simba ni wapi. Ukishafika pale mtaa wa Simba, mtu yoyote aliyepo pale maeneo ya pale, au iwe Buzogwe au iwe mtaa wa Simba, ukimuuliza mtu yoyote tu atakudirect pale ni pale, ipo kwa inapatikana pale pale.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema tunahitaji kufika Yas.
Yeah, inawezekana pia, ndio maana nimekwambia ukishafika tu Buzogwe muulize mtu yoyote Yas ni wapi. Lakini isitoshe hapo kuna bango kubwa sana lipo pale limeweka. Ukishafika tu mtaa Simba au Buzogwe pale kwa nje kwa kutokea watu pale, ukishafika ukiangalia tu kwa mbele yako unaiona ofisi ya Yas.
Okay.
Yeah.
Sawa. Go tupite kwanza kwa wasikilizaji nako tuone nao wanasemaje huko. Rafiki Kinanda kaka Yanga kutoka Ivungo ya Kasokola Mkakala, uko poa? Niko safi, niko na mgeni wangu pia hapa Sokoni Ngasa kutoka pande za Ivungwe aya Kasokola, mambo vipi Mkakala hapo studio? Hapo ni safi. Anaitwa Jackson kutoka maeneo ya Sanda Fanya mambo kaka, tupate hizo simu. Haya sawa, ndo nishaanza. Bato hapa kutoka maeneo ya Isula Milomo anasema kaka, mambo vipi hapo mjengoni hapo? Safi. Ya kwake Vincent NG Mwana Wile anasema ni mtaa kwa mtaa kindaki ndaki. Kwa majina anaitwa Babu Sisu, twende wote mpaka 7 kamili za mchana. Ya kwake huyu anaitwa Zakaria Chaazi, yupo Mbogwe Center na kupata vizuri sana. Dennis Mkakara hapo mjengoni, mpe hai sana. Ana Muhina, ujumbe wake ana umefika. Seni Lameki, kaka mambo vipi? Safi. Mambo vipi hapo mjengoni? Nisome kama Pablo kutoka Igegera, asante. Anasema hizo simu za mkopo zina warranty ya miaka mingapi? Anaitwa Boniface Kasumbi kutoka Kasolwa. Warranty hizo simu ya miaka mingapi?
Yes. Okay, ni swali zuri. Warranty ya simu zetu za mkopo mara nyingi aga ni warranty yake ni mwaka mmoja.
Okay.
Lakini za keshi inategemea na simu.
Kwamba za kesho inategemeana kivipi?
Kuna simu ina warranty inaweza ikawa zaidi ya mwaka mmoja, kuna nyingine inaweza mwaka mmoja na mwezi mmoja, mwaka mmoja na nusu, miaka miwili hivyo.
Sawa. Asante Donald Sole, nimekuona kutokea Tenka hapo. Michael Lubeni Usevya Mpimbwe pale anasema Mikakala, simu naipatia wapi huku kwetu? Huyu bwana yuko Usevya Mpimbwe.
Usevya.
Anataka simu anapataje?
Kwa bahati nzuri sasa hivi pale Usevya na maji moto sio mbali sana. Pale maji moto tuna duka letu tumeshalifungua pale lipo. Ukishafika pale ukiulizia duka la Yas liko wapi, pale huduma zote zinapatikana. Hata hizi simu pia zipo pale. Kwa hiyo kwa wale ambao wapo mbali kama huko Usevya na maji moto yote, ukitaka huduma za Yas sasa hivi tumewasogezea pale. Ni tofauti na kuja mpaka uje huku Mpanda, sasa hivi unaweza ukafika pale maji moto ukapata huduma zote za Yas unazozitaka.
Okay.
Yeah.
Anaitwa Mama Mwa Juma, kwa nini hizi simu ukimaliza kulipa inaanza kusumbua?
Of course ni swali zuri, lakini hiyo ni mitazamo ya watu au ni kama kitu kinatokea kwenye wakati ambao tayari ushamaliza. Lakini changamoto za simu wagi inatokea hata kama umetoka kuinunua leo, inaweza ikatokea. Kwa hiyo sio kwamba eti kwamba sisi tumetengeneza labda mfumo fulani kwamba eti mteja akishamaliza labda kulipia deni ndio inaanza kumsumbua ile simu. Sio kweli. Lakini hadi inatokeaga tu. Kuna kile kingine inatokeaga, watu wengine inatokea changamoto hata kama bado anaendelea kulipia inatokea, na wakati tunazitatua hizo changamoto. Lakini hata hivyo hivyo yule ambaye ameuliza kwamba kwa nini kushamaliza kuna nilii, kama imetokea unaweza ukaleta pale ofisini kwetu tukaiangalia. Kama ikikushinda au ikatushinda na sisi wenyewe pale, basi kuna utaratibu wetu ambao unaweza ukapatiwa simu nyingine.
Okay.
Yeah.
Bwana Masaba anasema yuko na sisi, lakini Don Rasha Amos Msukuma kutoka Ivungwe anasema anatupata vizuri sana. Je, simu za sasa muonekano wake ni kama simu ya mwanzo au ina utofauti? Anaitwa Chisela. Chisela. Utofauti wake uko wapi?
Yeah, utofauti wake upo. Simu zilizopita au zilizopita version mbalimbali, kwanza moja ile ilikuwa inaitwa A35, sasa hivi tuna A36, lakini isitoshe umbile lake. Ukiangalia kwa nyuma ile za mwanzo ile A35 ilikuwa na macho manne, lakini ya sasa hivi yenyewe ina macho matatu tu. Imekaa kwa mtu ambaye anaifahamu Spark 40, ina muundo kama ule ule au kama iPhone 17, yani nataka kufanana na vile ilivyoundwa kwa nyuma au muonekano wake.
Okay.
Yeah.
Huyu mwingine akasema kwenye simu hiyo warranty huwa ndo nini?
Warranty tunasemea ni yani ni muda ambao ikitokea labda changamoto hiyo simu unaweza ukairudisha au ukafika ofisini kwetu, na kama hiyo changamoto ambayo imetokea ni nje ya kusababishwa na wewe mtumiaji, yani kwa mfano labda unashangaa mic haifanyi kazi, labda haipeleki chaji, maana yake ukirudisha pale kuna mawili, unaweza ukatengenezewa ile ile simu, ikiwashinda pale pale ofisini wanaweza kukupatia simu nyingine. Ikishindikana kabisa basi unaweza maana yake kwa mteja wetu kuhusiana na hizo simu, maana yake warranty, tunaposemea warranty tunasemea kwamba ni zile wahudumu au huduma kutoka Yas wanaweza kukuhudumia bure Kwa wewe mteja wetu ambaye una kifaa chetu au una huduma hii au umepata service kutoka kwetu. Kwa hiyo kwa mfano kama ni simu ina changamoto, unatengenezewa bure, unarekebishiwa bure, na kama ikishindikana unapewa simu nyingine mpya. Ndio maana ya warranty.
Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kama dhamana yetu, jambo lolote likitokea basi rudisha simu na unaweza kupatiwa huduma bila gharama.
Yeah.
Julius Nestor kutoka maeneo ya Makutanio pale, nawatakia mchana mwema, asante sana, tunakushukuru pia. Anasema mfano ukiwa unalipia shilingi 700 hiyo simu inakuwa na GB ngapi? Nimwite Simon Pochai mzee wa Bakora kutoka pande za Ivungwe.
Hiyo ina GB 64 na RAM yake ni 6.
Okay.
Yeah.
Kaka Mkakala, niite Nyongo hapa toka pande za
Vipo nyingi, kioo, vipo.
Okay. Mtaa kwa mtaa anaitwa Laurent akiwa maeneo Usense pale. Jamani, hizo simu ni bora, simu au simu bora na huduma zao zinaendelea au ukilipia ndio basi tena?
Hizo simu kwanza moja kwanza naomba kwanza mteja mwenyewe kwanza aliyeuliza swali kwamba ni bora simu au simu bora. Kwanza moja ni simu bora. Kuna watu kabisa wanakiri kwamba kweli hizi simu ni ngumu. Kwanza moja zinatunza sana chaji. Dada kama tulivyosema mwanzo kwamba kulingana na utunzaji wa mtu mwingine. Kuna mtu mwingine au wateja anachukua simu, matumizi yake yani sio rafiki kwa ile simu. Hata kama ungekuwa kwenye kifaa chochote tu, kulingana na matumizi yako ndio inavyokuwa nakiharibika kile kifaa. Kwa hiyo simu zipo imara na ni nzuri, na watu wengi sana wanazi appreciate kwamba wanasema kwamba hizi simu kweli ni nzuri na pia zinatunza sana chaji. Sio na hapo hata kamera yake ipo safi.
Okay. Sawa. Kennedy Msukuma Ukombe mnyama mpole kutokea Ngoma Lusambo pale anasema yuko na sisi mpaka mwisho wa kipindi. Anasema JJ kijana wa Hovyo kutoka Ivungwe pale, napenda kuuliza kama hauna namba ya NIDA alafu unahitaji simu alafu una kiparata cha mpiga kura na una line ya Yasi, je, unaweza kupata simu?
Kwanza moja nimwambie kwanza inawezekana, lakini kama una line ya Yas, ile line ya Yas uliipataje? Maana yake lazima kuna mtu alikusajilia. Kwa hiyo kama mtu yule ambaye alikusajilia line, unabidi ufanye naye mawasiliano, akuruhusu kuja kuchukulia simu, kwa sababu unaweza ukaja ukachukua kinyemela, labda mtu alikusajilia tu line ya matumizi, ulikuwa hujui kama kuna process za kukopa simu pale Yas, ukaja kuchukulia ile simu. Baadaye yule mtu unaweza ukaja ukambua baadaye, maana inawezekana nini baadaye akaja akahitaji kupata simu. Kwa hiyo kama utafanya naye mawasiliano, akakuruhusu kwamba nenda akachukue simu kupitia hiyo line ambayo alikusajilia, inakuwa ni rahisi, unaruhusiwa kuchukua simu. Tofauti na ile unakuja kinyemela, baadaye mwenye NIDA na yeye au aliyekusajilia naye akahitaji kuchukua simu, inaweza kuleta changamoto kwako au na kwake pia, maana anaweza akaja akafuta ile line au akaifunga ile line, maana yake ilikuwa umekosa huduma kwako.
Bwana Masuka Kurwa au Msukuma Original kutoka Imilamati B Kisesa pale anasema naweza kupata simu ya mkopo bila kianzio?
Hapana, haiwezekani. Cha kwa ambacho naweza nikamwambia mteja au msikilizaji wetu kwa mara ya kwanza, akaribie Yas apate huduma bora, kwa sababu pale tunatoa huduma bora sana, na maswali labda ukakasi kuhusiana na Yas, ukifika pale tutakuelekeza vizuri. Lakini mbali zaidi pale tuna simu, tumetoa ofa simu Spark 40. Mtu atakayenunua Spark 40 au mteja yoyote anapewa na power bank bure.
Du.
Kwa hiyo power bank ni kama kifungashio. Yeah.
I say power bank bure. Hii simu inauzwa shilingi ngapi?
Hii simu inauzwa 400,000.
400,000.
Yeah.
Na power bank bure.
Yeah.
Hello we. Sawa, sisi tunashukuru sana. Unaweza ukaacha mawasiliano yako, labda kama kuna mtu anahitaji kufika hapo Yasi akawa amekwama njiani aweze kuwasiliana na wewe.
Yeah. Yeah, namba yangu ni 07 76 11 74 84 au 07 19 69 44 33.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.